Zuchu mwenyewe. Zuchu mwenyewe kigaguli we. Zuchu mimi. Wewe nikijidekeza wewe utanibaka kweli.
Salma, Uledi wapi walipo? Oh.
Sipendi kama nipate shida.
Hapo sawa. Na chano liko wapi? Nataka nisuke. Maana nywele zangu zenyewe zimekaa ovyo.
Zimechibukiteni, mimi sina kusiku jana.
Jana ziko wapi? Hebu nisuke bwana.
Sasa hivi shanzo kuona mba. Unaongea maji gani wewe? Mimi sipendi unipe kazi.
Bwana mimi nasikia usingizi, usipige kelele.
Ngai bibi wangu. Yule mtoto mimi nitamwachia tu mzee Msisili atafune mbegu yule.
Heshima yako mkuu.
Sihitaji cha heshima yangu. Siku imefika, nahitaji kafara.
Mkuu, natambua hilo, lakini kafara nilikuwa naye humu ndani.
Kimya! Mustake kunambia chochote. Nachohitaji ni kafara.
Mkuu wangu, nakuomba chonde, niko chini ya miguu yako, niko chini ya himaya yako. Kafara ilikuwepo ndani, lakini imetokea sintofahamu, nikashindwa kuamini macho yangu kilichotokea. Ninachokuomba kitu kimoja, nipe siku mbili, mimi nitaleta kafara.
Msisi, Msisi, nakuita tena kwa mara ya tatu. Msisi.
Naam, naam, naam mkuu, nimekusikia mkuu.
Unakiuka taratibu zetu.
Mkuu wangu,
Unakiuka miko.
Mkuu wangu, mimi nazijua miko, mimi nasijua taratibu mkuu. Kafara ilikuwepo ndani, lakini nashindwa kuamini. Mkuu, nimekuwa kwenye wakati mgumu sasa, nimekuwa kwenye wakati mgumu sasa. Nitafanya nini mimi? Oh, Msisili. Oh, oh. Lupa na mwanao mmenitosa, naliwa nyama mimi, nyama naliwa mimi. Oh, nyama yangu iko mnadani Msisili. Msisili nakufa. Bye bye dunia, dunia naiacha mimi, dunia naiacha mimi. Oh.
Yaani watu wote kijiji kizima hiki akaonekane mzee Msisili ili mimi nishinde kulala.
Naomba nisaidie.
Ndugu zako una?
Sina ndugu.
We muongo wewe, umekuja huku manini? Kwani wewe ni nani wewe? Umetoka Dar es Salaam mgeni?
Mimi ndo mke wake wa mtoto wa mzee Msisili.
Ndio. Ah, yule mwanae yule alikuwa anakaa Dar es Salaam yule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikakutageti nini?
Nilikuwa naomba unisaidie.
Aka ukome. Tanitia matatizo. Mimi kesi za mzee Msisili nazijua. Mzee Msisili Nunda. Mzee Msisili kule Wangoni naita Chimboli. Mzee Msisili hakubali kushindwa. Kuna mdudu mmoja anafita anataka kudaka huku yule. Anaitwa Chimboli. Hata upige jiwe anakuja.
Naomba nisaidie.
Mimi katika kesi za kijiji hiki chote hiki nitafanya kesi yoyote, lakini si ya mzee Msisili. Kwanza yule mzee Msisili si mchezo. Atajwi. Alinifanya mimi vibaya mzee Msisili, siwezi kusahau. Alinipiga mchwa yule, sufuria zangu zote za kusongea ugali kapiga mchwa. Stuli zangu zile mpya mpya zile za mninga zililiwa zote na mchwa, zimelainika kama mtisho. Viti vya chuma vile vilikuwa vikubwa, madeski ya shule yale mwanangu alitoka na boarding, yamepigwa mchwa, yamelainika, yamezama ardhini.
Sasa mimi nitaenda wapi? Kimbilio langu ndo wewe. Kama nimefika hapa.
Hii? Unataka msilale? Ndugu una?
Sina ndugu.
Hii? Unichonganishe mimi eti na mzee Msisili. Waambie ndugu zako nao wakeshe. Yule si mchezo. Anakutoa bafuni, maana unajikuta umeamka huko chooni. Na harufu unasikia harufu kabisa. Chooni kweli sio chooni feki, unaamka kwa toileti, tena choo kimejaa. Unaona? Akitoa kule anakulaza makaburini. Sasa ukianguka makaburini wewe ndio watu kila mmoja watu hey, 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 huyo mchawi. Watu hey, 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 mchawi mchawi.
Lupa, kiukweli binti yako amenikosea sana mpaka roho yangu inaniuma. Mkuu alinijia nyumbani kwangu na akanipa vitisho vikubwa sana kuhusu kafara, na kama unavyofahamu mimi mwili wangu kama nyama ya tembo, kila sehemu ya kiungo chake kuna ladha tofauti tofauti. Vipi tena mimi niliozoea kula nyama za wenzangu, nyama yangu iliwe? Lupa, nimekuja hapa kuomba msaada wa mawazo. Nifanye nini mama? Unanisaidiaje kuhusu hili? Lupa.
Lakini mkuu, tukitoa huyo mkuu, we ni mkuu wangu pia. Ila nilikuwa na wazo moja mkuu. Kwa nini tusikae tukawaita wakuu, tukawaita wakurungwa waje kutusaidia hili swala kuhusu Salma na Uledi? Waombe ili watuoneshe hawa watu wako wapi, tuepuke adhabu ya huyu mkuu. Hilo unalionaje mkuu?
Umenipa wazo zuri sana Lupa. Mimi nitalifanyia kazi. Itabidi niwaombe wakulungwa na wao niwasikilize wanasemaje, watupe nguvu kidogo ili tuangalie tunafanyaje kuhusu hili. Asante sana Lupa. Itabidi tufanye hivyo. Nitafanya kila njia niwaone wakulungwa tujue tunafanyaje. Asante sana Lupa.
Sawa mkuu.
Asante sana mama.
Sawa mkuu.
Asante sana mshirika.
Sawa mkuu.
Mimi naenda zangu.
Sawa mkuu.
Ode. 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 Mbona nani kama hamna mtu? Wewe mzee Msisili. Ode. Pumbavu zako mzee Msisili wewe. Kula ndunga.
Bahati yako umenikimbio. Umeona nimefika umekimbio. Ningekuua. Yaani ningekukuta ningekutandika ngumi hizi mbili, ungeanguka kama kuku mwenye mdondo. Jino kama mijiti. Babu zako. Ulingindo we. Bushwaini. Mwana mpelembende. Fanya mchezo nani? Yaani ningemtandika mzee Msisili. Ningeua. Yaani ningemkuta huyu mimi akae mbali na mwanangu. Wewe unamchukua mwanangu, unamchukua namna gani? Kama mke wangu mwenyewe umemteko, umemfundisha uchawi, anarudi kwenye dari. Eti na mimi nataka niite ujinga. Wewe Msisili! Wewe Msisili! Mijino kama mijiti. Mbavu zako. Kichwani utafikiri umeanika unga wa ulezi. Ningemtandika huyu. Na taarifa zangu lazima utazipata hapo kwamba alikuja Arnold Schwarzenegger, hataki mchezo, kaja na magazini full charge. Au nivunje nyumba hii. Maana hii kazi ishamwanzishia hii. Afu aniletea habari zake. Hapa nishalianzishe. Kaa mbali mwanangu mzee Msisili. Mzee Msisili. Kwa mzee Msisili. Vunja nyumba yako mimi. Angekupiga ngumi mbili wewe, ungekuwa kama umepagawa na mdondo hivi kama kibatavuzi. Bwana ndoke zangu hapa sijakaja tena. Mzee Msisili. Unakimbia? Jinga wewe. Wewe na demu wangu.
Mkuu, heshima kwako.
Nimeipokea. Kulikoni tena?
Bambo amefika hapa nyumbani na kaongea mambo mabaya sana kuhusu wewe, akidai kwamba huwezi kumfanya chochote, na endapo ukiendelea kumsumbua binti yake na kuendelea kumfuatilia, Atakufanya kitu kibaya sana kisheria. Kwa maana hiyo amesisitiza kuachana naye kabisa endapo hautasikiliza kile anachohitaji yeye.
Mimi sikia kama yeye kaja kutamba hapa, sawa, asante sana.
Haya, heshima kwako kiongozi.
Nawe pia. Bambo, Bambo, Bambo ananitafuta nini mimi? Bambo anataka nijue mimi eh? Sawa sawa, hakuna shida. Bambo, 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 sio unastuka. Nasikia ulikuja nyumbani na ukatamba sana, ukanema na ukasema maneno ya ovyo ovyo. Mimi nimeambiwa, sasa nimekuja mwenyewe. Unasemaje?
Nano. Nani kafiki kwako? Mimi mzee Msisili sijafiki kwako. Haki ya Mungu mimi sijafiki kwako. Mzee Msisili mimi sijaji kwako. Sijaji kabisa mzee Msisili kwako, mimi sijafiko. Nani kwa kwambia maneno haya?
Sasa nisikilize, mimi sitaki maneno maneno yako, na mimi sitaki chokochoko na wewe. Ninachosema kitu kimoja, achana na mimi, sitaki kusikia tena maneno yako, kujilambalamba mdomo wako huo. Wewe kwangu mchumba tu, Zuchu wewe.
Jamani. Kwa nini jamani mimi ananifatifati, kwa nini ananifatifati? Mimi nimemkosa dini. Mimi sikubalo. Ili jambo mimi nitalifuatilia mpaka liwezekane, mpaka nimshinde likamiliki lote. Haiwezekani mimi kunyanyaso. Mzee Msisili. Mzee Msisili. Eza nini mimi Zuchu? Zuchu mimi. Jinga sana mzee Msisili. Zuchu mwenyewe. Zuchu mwenyewe kigaguli wewe. Zuchu mimi. Wewe nikijidekeza wewe utanibaka kweli. Zuchu na nishaanza kunipa majina kike. Zuchu mwenyewe. Ningemtia kofi lakini anatisha.
Salma, hivi hawa ni wakina nani ambao wametuteka, wametuleta hapa?
Huyu ni Murutu.
Mrutu?
Ndiyo,
Mrutu ndio nani?
ni mtu ambaye alikuwa anaishi kijijini kwetu. Ameondoka kijijini baada ya kukosa uongozi wa ufalme, na isitoshe ameondoka na watoto wa watu, na ndio wao ambao wanakula nyama za watu.
Ina maana alikuwa ni mwanakijiji mwenzetu.
Ndiyo, hata hivyo tusubiri muda wetu ufike, maana hakuna aliyeingia hapa akatoka.
Salma, ina maana unataka kuniambia na sisi pia tutakuwa kitoweo?
Ndiyo Uledi, tusubiri muda wetu tu ufike.
Mama pole sana. Hata ukuta naona umedondoka huo. Yeye huyo alikuwa na ugomvi na huyo baba. Akamdondosha ukuta. Kapita tu anapita dakika 5 tu ukuta kwa dondoka huko. Mzee Msisili ni shido. Usione kama nasiti sana kukusaidia wewe. Kwamba kuna matatizo makubwa sana yule. Kwanza yule baba mkwe ulompati wewe yule. Yule baba mkwe si mchezo. Yule baba mkwe ulompati wewe Msisili si mchezo. Yaani yule ni msilisilo. Teni poli kweli kweli, poli sana. Kwa sababu yule bwana imeshindikana.
Usione mimi naogopi kuambia mambo yake yote yule. Yule bwana ni hatari. Anaweza kanihamisha mimi hapa kibarua hapa nikaondoka hapa nikakosa riziki. Kwa hiyo kuna vitu vya kufuatilia na kuna vitu vingine vya kuachana navyo. Umeona? Msisili yule babako sio kama mimi nashindwa kukupa jibu mapema. Yule ni mchawi. Ni mwango huyo Msisili. Kwa hiyo ana tabia ya kujua kile kitu, anakuwa kama na antena zake, anashika matukio yake. Sasa ndio mzungumzie yeye. Kwa hiyo mimi swali lako siwezi kukusaidia chochote. Tafuta watu wenye tiba mbadala, waganga wa kienyeji, wachungaji, mashehe, wakusaidie wewe katika shida yako hiyo. Unaanza kuli tena. Wewe ukili kwangu kamera zake zinakunasa na li kwangu itaonekana mimi na kuchochea mambo hayo kunitandike mimi makofi usiku. Nende na shughuli zako mama.
Bambo, rudi, rudi pale, rudi pale.
Amerudi. Be.
Nilikwambia nini kuhusu familia yangu?
Uliniambia nisifuatilie familia yako, niache kama ilivyo.
Mbona unaendelea kuifuatilia?
Si mimi naelewa kwa nini sijui mwenzenu. Basi pepo mbaya. Nisamee Msisili.
Ulifanya makusudi halafu uombe msamaha.
Samani siturudi tena mzee Msisili. Naomba nisamee. Naomba nisamee.
Sasa nataka nitoe onyo juu yako.
Au usifanye hivi mzee.
Nataka nikupe onyo ili mwenyekiti yeyote anayegombea hapa ajue mimi ni nani.
Mzee Msisili usifanye hivi, naomba nisamee mzee Msisili. Sitarudi tena, nimefanya makosa kwa najua.
Mimi ndo msisi wa Msisili. Sitaniwi na mtu yeyote katika kijiji hiki. Natoa onyo kwa yeyote atakayekuwa mwenyekiti au mtendaji wa hapa ajue mimi ni nani. Mimi ndo Mndewa, Mndewa Kengera ndio mimi. Wenye mji ndio sisi. Hakuna mtu yeyote mwenye mji hapa, ni mimi. Mimi mpaka makaburi ya bondeni yananijua.
Nini wewe mwenyekiti mpuzi? Sasa tutakutana huko nilikokuweka. Paka mweusi we. Nyau mjomba we.
Nafika hapa. Nampeleka wapi? Salma! Salma! Nampeleka wapi? Salma! Salma!
Za serikali kule zina yumbi, wananisubiri mimi yani. Mikataba kibao kule na yumbi. Yeye amenileti huku. Mambo gani yananifanyia mambo kama haya?
Unajua shida ni mpaka umekuja huku? Wewe umejifanya kidume mbele ya mzee Msisili. Umejitapa, umejitapa ndio kwa kuleta huku. Angalia wote tuko huku. Sasa nakuuliza, mtoto wetu atatokaje katika ile balaa? Kwa sababu mimi wewe upo kule ndio nilikuwa nakutegemea umtetee mtoto wetu ili atoke katika ile balaa. Wote tupo huko tunamtoaje?
Vipi kuhusu mtoto?
Hilo ndo tatizo. Mtoto mpaka leo hajapatikana.
Yuko wapi?
Inavyosemekana yupo kwenye msitu mkubwa wa Msimbazi.
Du. Na vipi kuhusu sisi?
Sisi au sema wewe? Mimi unaniingizaje katika balaa lako?
Mimi? He, na nikataa.
Nazimwa. Pambana na hali yako ili balaa la kwako, sio mimi. Sasa usubirie.
Kwani wewe huwezi kunisaidia mimi?
Nakusaidiaje? Nakusaidiaje?
Unitoe huku. Kwani wanafanya nini huko?
Unataka ujue mzee Msisili atakufanya nini?
Eh.
Mzee Msisili atakula.
Eh?
Utaliwa na mzee Msisili.
Naliwa nini? Naliwa nini?
Baba taratibu. Utajua hapo hapo mzee Msisili anataka kula nini kwako.
Yaani mzee Msisili kanileta huku mimi niwe nasikia santuli zake tu. Kila saa nasikia redio yake tu.
Nakoma hapa.
Ingira nganda ina maana gani?
Najua mzee.
Endeleeni kuongea. Bibi na bwana mmejiachia kwa raha zenu. Ongeeni. Bambo, nilikwambia sitaki kuifuatafuata familia yangu. Uko wapi sasa? Na kwa nini unaifuatafuata familia yangu? Unanitafuta nini mimi wewe? Unachotaka kwangu nini? Niambie tumalizane leo.
Hamna kitu mzee.
Ala, sasa nisikilize kwa makini. Wewe nitakufanyia kitu kibaya sana, hutosahau katika maisha yako. Lakini kabla sijakufanyia hivyo, kwanza nataka ushuhudie inavyoliwa nyama mwanao mwenyewe kwa macho yako. Lakini siishii hapo, nataka hata wewe mwenyewe uliwe nyama na huyo awala yako akuone unavyoliwa nyama.
Nyama yako inaonekana imenona sana, alafu atakufuata huko utakokwenda ili huyu muendelee naye kuongea. We nyama, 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 nyama imenona. We nyama, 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 nyama imenona. Nyama ya bambo, we nyama imenona. Tumbo la bambo, we tumbo limenona. We nyama, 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 nyama imenona. Nyama ya makalio, nyama imenona. Bambo, kazi kwako sasa. Nitatafuna nyama yako ya makalio. Pumbavu wewe.
Anasifia nyamangu msosi. Naomba Mwenyezi Mungu nikonde ghafla. Sasa anafurahia nini?
Fanya nini? Subiri uone hapa hapa anataka kula. Unaliwa na mzee Msisili.
Wewe una ndani.
Salma, naomba uniambie ukweli. Wamekufanya nini huko? Niambie ambacho kimetokea.
Siwezi kusema.
Salma, naomba uniambie. Naomba. Naomba uniambie.
Uli naumia.
Salma, naomba uniambie hivyo hivyo.
Wamenibaka.
Eh? Salma, unasemaje?
Wamenibaka Uledi.
Wamekubaka? Salma. Haiwezekani. Haiwezekani Salma, haiwezekani. Haiwezekani Salma.
Wakuu, nawaomba, nimehangaika sana, nataka mnipe nguvu, mnipe nguvu, nikawaone Salma na Uledi, nikawaone Salma na Uledi, wapi walipo, wapi walipo, wapi waliko. Oh, Salma, Uledi, wapi walipo? Oh, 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 oh.
Huzuni na
Salma, Uledi, wapi walipo? Oh, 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 Ni kwangu, shetani wa msituni, unajichekesha. Angalia polepole utajamba.
Nashukuru kwa kufahamu kwamba mimi ni shetani wa msituni, na sio kwamba mimi ni shetani wa msituni tu, bali mimi ni baba wa mashetani wote unaowajua na wale usiowajua. Nimekuja kukufahamisha kuwa taarifa zako zote nazo za kuwatuma vijana wako kuja msituni kwangu kuanza kutafuna nyama. Sasa nakufahamisha, ukiendelea na tabia hiyo pamoja na vijana wako, nitakutafuna wewe pamoja na vijana wako wote.
Ushamaliza kucheka. Ina maana wewe na msafara wako huu mmefunga safari kuja hapa kunitisha.
Sikiliza Msisili, mimi sijaja kukutisha, bali nimekuletea taarifa za ukweli. Kama umenisikia, umenisikia. Siwezi kurudia mara mbili.
Unajidanganya, unajidanganya mchana kweupe. Kwa taarifa yako, mimi wewe sikuogopi, unielewa? Mimi wewe sikuogopi. Nitakanyaga msituni kwako na nitafanya ninachojisikia masaa na muda wowote ule, hutonifanya chochote kile.
Msisili, unajidanganya. Mimi naitwa Mrutu, kijukuu cha mzee Mrutu. Nimechukua jina la babu yangu. Njoo msitu wa Msimbazi, kitakacho kukuta utakuja kuwahadisia wajukuu zako.
Mloto kwetu mboga ya bamia inateleza. Ndio wewe, wewe ni bamia, umeelewa? Unalijua bamia? Mulutu ni bamia. Nenda, nenda zako. Macho yanakutoka kama nyanyatula, umekanyagwa kama chula alobanwa na mlango. Nenda. Ala, anakuja hapa kutisha watu. Mtu mzima hatishiwi nyau hata mara moja. Mimi nitakanyaga msituni kwake na hatonifanya chochote. Paka mweusi nyau, mchumba wewe, we mchumba kwangu nyau we. Ala,
Msisili, kuna kitu ananitafuta.
ah! Moloto, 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 Moloto. Ah. Mm. Mm. Mm.
Kuna habari mbaya.
Habari mbaya? Habari gani hizo?
Kijana wangu na binti yako Salma wako mikononi mwa Mulutu.
Mkuu, Mulutu?
Shh. Lakini mimi nitajua la kufanya, maana hawezi kutushinda Mulutu, na akishatangaza vita kati yetu sisi na yeye hawezi kutushinda hata mara moja. Tupambane mpaka tuwapate vijana wetu. Sawa?
Sawa mkuu.
Nenda kajiandae.
Umefuata nini nyumbani kwangu wewe?
Ewe shetani wa msituni, kuja kwangu hapa nimefuata kijana wangu, si vinginevyo.
Sikiliza nikwambie, kijana wako hutompata. Nenda kakusanya jeshi lako lote uje nalo hapa, lakini kijana wako hautompata.
Sawa, mimi naondoka, lakini nitarudi tena hapa. Si ulisema nisikanyage? Nimekanyaga hapa nyumbani kwako, na nitarudi nihakikishe mpaka kijana wangu nampata mikononi mwako. We nini bwana, unataka kunitisha mimi? We huwezi kunitisha mimi, we kwangu mchumba tu.
Unajidanganya, unajidanganya, na ninakuahidi kijana wako ndo nyama yangu ya kesho. Toka! Toka! Kwenda! Mpuuzi wewe.
Wewe mwanga, hujakubali mpaka umeniingiza mimi kwenye wanga. Nimekusikia sana ukiwa unaongea na mzee Msisili. Huyu Murutu ni nani? Tena yuko na mwanangu.
Tulia basi. Unajua balaa mzee Msisili akisikia hapa tumeishi. Bambo, Murutu ni mtu hatari na makazi yao msituni.
Anafanya nini huko?
Si nianzeje kukuambia? Murutu kazi yake kula nyama za watu.
Hey!
Hata hivyo Salma na Uledi ndo wametekwa nao kina Murutu ndani ya msitu. Nakwambia tu kwa sababu ndo umeniuliza na wewe ndo baba wa mtoto yule. Mzee Msisili akijua kazi ninayo mimi pamoja na wewe. Yaani mwanetu yuko hatarini na huko hata sijui yupo kwenye hali gani.
Mimi nikukataza mke wangu, acha wanga. Unaona sasa hivi. Acha uchawe. Au tukusaidii kitu. Unaona sasa umeniingiza kwenye majanga. Mimi niko huku na sijui nataka kuniadhibu nini huyu Msisilo. Maana kanilegeza kila kitu. Na wale wako polino, wako kwa Murutu na nakuli nyamo. Tunaishi vipi sasa?
Sijui mwanangu Salma yuko vipi, kama ni mzima au kashaliwa. Fanya kitu. Fanya kitu mtoto wetu arudi salama. Jitahidi basi bambo, tufanyeje? Sawa basi mimi naondoka. Asije akatukuta mzee Msisili tukatafuta balaa lingine.
Hey!
Bora Mulutu aje huku atule wote na Msisili. Sitaki kurudi nyumbani. Mulutu njoo tule. Kila siku nalala na mke wangu. Mimi mwenyewe nakaa.
Mani, sijui nitafanya nini mimi. Mambo gani haya kipumbavu? Nimeyakanyaga. Sijui nitafanya mambo gani mimi, sijui. Sijui nitafanya nini jamani. Sijui nitapitia wapi mimi. Oh, msisi wa Msisili. Shida sana hii. Muda ushafika sasa. Nitapitia njia gani? Nitaingilia mlango gani mimi? Oh, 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 oh. Oh. Oh.
Mzee mwenzangu, kwani kuna nini?
Sitaki kusikia kauli yako. Mimi muda wangu wa kutoa kafara ya kuliwa nyama mwanao ishafika, na mpaka sasa hivi sielewi nafanya fanyaje. Lakini bambo, mimi nimepata wazo. Mimi nataka nikutafune kidogo. Nikutafune kidogo.
Mbona una wazo sio zuri hivi? Fikiria kwanza.
Ndo nimefikiria hilo. Jiandae bana, jiandae bambo. Nataka ni nyama yako kidogo, ni ile kidogo tu, kidogo tu, kidogo bambo, nyama yako tamu, nyama yako tamu.
Ngumu. Ina limau na maganda. Msisili. Hapana, bwana usili bwana. Anza na mwanangu. Anza na mwanangu.
Wewe ndo kijana wa Msisili. Babako ametamba sana, amenikasifu vibaya mno, ameniita majina yote ya kipuzi. Sasa wewe upo ndani ya mikono yangu, na nimekuja kukupa taarifa kwamba kesho wewe ndo utakuwa kitoweo changu. Tuondoke.
Mkuu, mimi nimekuita hapa mpaka nilipofikia kuhusu hili swala maji yako shingoni. Nimeemewa mwanao, na mimi bado nahitaji kuishi. Najua kabisa zamu ni ya kwangu ya kutoa kafara, hilo mimi nalijua, lakini mkulungwa wangu, mpaka hivi sasa mimi nimeemewa, maana ile kafara niliweka ndani imetoroka, ilikotorokea iko mikononi mwa Mulutu, na ameahidi kuwaua, kuwatafuna kabisa wapotee.
Ah, Mulutu,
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 twafa milolo.
Twafa milolo.
Sasa mimi ninachotaka kwenu ni naomba nguvu Wakulungwa, ili swala hili lifanikiwe. Kama unavyojua, na mimi bado nahitaji kuishi Mkulungwa.
Mlutu ni mtu mkubwa sana, na Mlutu kile ni chuma kingine. Hatuwezi kuingia kwenye ngome ya Mlutu, ila nitakushauri kitu kimoja. Tutafanya tambiko kubwa ili tuweze kupata nguvu za kumwingia Mlutu, la sivyo,
Nimekusikia Mkulungwa. Mkulungwa, mimi hivi sasa tegemeo langu ni kwenu, sina chochote, nimekuwa kama gari bovu na kokotwa. Naomba mnisaidie kuhusu swala hili, wapatikane wale vijana ili na mimi ile kafara ikamilike, niwe huru. Mkulungwa, Mkulungwa.
na kuahidi tutafanya tambiko kubwa. Mizimu yetu iko na nguvu, ili tuwe na power, nguvu. Mlutu mtoto mdogo atakwisha tu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nini kinaendelea?
Kama nilivyokueleza, nimetumwa kwako na Rupa kuja kukueleza ukweli wa kile kinachoendelea pale. Babako mkwe Mzee Msisili ni mchawi.
Sasa mbona yenyewe haifanyi kazi? Sikasikia.
Mkwe,
Shikamoo baba.
wewe si tumeonana sasa hivi nyumbani, shikamoo ya nini tena eh? Mbona nakuona una wasiwasi sana? Wewe unaelekea wapi?
Naenda kumchukulia dawa mume wangu. Daktari aliniandikia dawa, naenda kumchukulia.
Na hili begi?
Hii nalipeleka stendi, dadangu alisahau nguo zake, alipeleka stendi.
Mama, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Uko sawa wewe?
Baba niko sawa, sawa kabisa.
Ah, unaweza ukaenda.
Aya, niende.
Nenda.
Aya, naenda.
Nani huyu alionivua nguo mimi? Huyu amenivua nguo mimi. Naonekana sasa mchana kweupe na watu wa hapa kwamba mimi sina nguo. Ndio kitendo alichofanya huyu, na mimi siwezi kukubali mtu kama huyu anizalilishe mbele ya mgeni. Tena mkwe wangu ananizalilisha mchana kweupe, sina nguo. Siwezi kukubali, siwezi kumwacha mtu kama huyu, nitapambana naye.
ama zake ama zangu mimi, hata mara moja. Hey, amenivua nguo, amenivua nguo, amenivua nguo. Tutaona. Hey, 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 hey. Ah, hey, hey, hey. Na bado sijamaliza. Aliyemtuma huyu mimi nitamjua tu, na atapambana na mimi. Kazi hii haiwezekani mimi nivuliwe nguo hapa hapa, haiwezekani hata mara moja. Nimeanza tu, bado sijamaliza. Hii ni mwanzo, watanitambua watu wote hapa. Nenda kanisalimie malaika wako huko mbinguni, na waambie mimi nani katika dunia hii, mimi ni nani. Nenda kawaambie. Nimevumilia sana, nimechoka, nimechokonolewa sana puani mpaka wakuona itoshi, wakanichokonoa sehemu za siri. Sasa mimi siwezi kukubali hata kidogo, siwezi kukubali. Nimevumilia vya kutosha, basi liwalo na liwe, liwalo na liwe. Na wewe hapo hautoki mpaka nije nikubandue mimi mwenyewe. Naingia ndani, nitakuja kukubandua, utoke hapo.
Mambo yamekuwa magumu, muda unapita sasa. Msisi wa Msisili ameshindwa kujishikilia, nimembeba sana. Sasa inabidi atolewe kafara yeye.
Mkuu, mimi sina shida. Sina shida kabisa. Wewe ndo mkuu wangu. Jambo kiamua wewe, mimi napita humo humo. Ongea, mimi najua ni sahihi. Niko pamoja na wewe.
Huyu ndo alokuwa anasababisha mpaka mambo yetu yanakuwa magumu, na inaonekana kabisa kuna mtu huyo amemtuma. Sasa nimeanzana na huyu, alafu huyo aliyemtuma atamfuatilia huyu, maana mimi siwezi nikazalilishwa na watu kama hawa. Nitapambana mpaka tone la mwisho. Sikubali, sikubali tena, sikubali hata mara moja. Siwezi nikaanikwa hadharani na wakubwa wangu wakanidharau mimi, sitaki hilo.
Unafahamu lolote kuhusu hili?
Aka, mimi sijui mkuu.
Habari zenu.
Nutu mimi namfahamu vizuri kwa sababu alinichukua mimi nikiwa na akili zangu, nikiwa bado najitambua. Na mzee Msisili namfahamu vizuri, hasa mama yako, kwa sababu alimsaidia sana marehemu baba yangu. Kwa hiyo nitakachowasaidia mimi ni nyie kutoroka tu na mtapitia njia hii hapa.
Subiri.
Tukimbie Salma.
Hapana. Ngoja kwanza nikupe kinga, ili hata kama mimi sipo iweze kukusaidia.
Salma, tukimbie.
Hapana Uledi. Nakuomba uvae. Vaa Uledi. Huo ndo msaada wako.
Salma, mbona simama?
Kimbia Uledi.
Salma, ni hatari, tukimbie.
Kimbia!
Usiogope, sogea hapa. Ulikuwa unaenda wapi?
Kwa mzee Msisili.
Subiri nikwambie. Huyo mzee Msisili ambaye unamfuatilia, naomba achana naye. Wewe mimi uniwezi. Mimi mwenyewe yule simuwezi. Sasa leo unamfuatilia wewe, unatafuta nini?
Hivi we dada, nikufuatilie na mume wako mnani? Na kitu kingine ni kwamba hivi kama nimekuchukulia mwanaume wako ndio kashafika hapa kwangu. Si unaelewa starehe zote anazipata kutoka kwangu.
Subiri nikwambie ndugu yangu, mimi huko sipo. Yaani hapa mimi haya maneno ambayo nakwambia kwa sababu ya uhai wako wewe mwenyewe. Si umenielewa? Yule mzee Msisili mtu mmoja hatari. Usisubutu kumfuatilia. Na ukipinga maneno yangu utaaga dunia japokuwa unaitaka.
Bwana achana na mimi. Nishakutana na watu kibao kama wewe. Eti mzee umwezi una ana nini?
Sawa. Ila ipo siku moja utanikumbuka haya maneno yangu ninayokuambia leo hapa nje.
Niliahidi wewe na mwenzio utawatoa kafara. Sio kama mwenzio kakimbia ameniacha. Hapana, naanza na wewe, yeye atafuata.
Mama tutambika mzimu gone.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone.
Mzimu gone. Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Tutambika mzimu gone.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone.
Ya mzimu gone.
Mama tutambika mzimu gone we.
Ya mzimu gone.
Oh, sasa tunaweza tukaomba.
Diba.
Kila kipawinza kongolo pamwali. Kazi nilungakeza mwazi utakabra. Ngaya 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 ngaya. Uko maso na kulume ngaya. Ukulongozi na kufunga ngaya. Ngaya ngaya ngaya. Ngaya ngaya ngaya. Ngaya ngaya uledi. Ngaya Salima. Salima Salima.
Tundwe.
Mkuu,
Diba.
Kafara kuu liko wapi?
Msisi wa Msisili, nitakufuata huko huko. Uweze kuja kunifanyia upuzi kwenye himaya yangu, na nishakukataza kuingia kwenye eneo langu. Mimi ndiyo Mlutu, mjukuu wa Mlutu. Lazima utanitambua mimi nani. Pumbavu zako.
Mimi nadhani maombi hayajatosha. Tuendelee kuchapa maombi, wakulu watusaidie nguvu tuwapate wote.
Kila kipawinza kongolo pamwali. Kazi nilungakeza mwazi utakabra. Ngalila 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 kumoso na kulume. Ngalila kumoso na kulume. Ngalila kumoso na kulume. Kumoso na kulume. Kumoso na kulume. Kumoso na kulume ngalila. Kumoso na kulume ngalila. Ngalila ngalila. Ngalila ngalila. Ah! Mkulungwa,
Diba.
Ina maana uledi iko mikononi mwa Kibwana mwenye mkuu. Tunafanyaje hii?
Mkulungwa, ishakuwa mbaya.
Nimeshachanganyikiwa mkuu, aibu inakuja sasa, sijui tunafanyaje.
Mkulu, haina haja ya kuchanganyikiwa. Nadhani una kumbukumbu vizuri, ni muda sasa tujanywa damu. Nguvu yetu imepungua ya kufanya maombi.
Inatakiwa tupate damu. Ndiba.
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 Na uzuri msingi tunao. Tuna kitu tayari pale. Tutakwenda kunywa damu tupate nguvu. Ndiba.
Ndiba, basi twende. Twende haraka. Twende. Mkulungwa. Tunachelewa.
Usiwe na papala. Hatuko wenyewe, tuko na mwenzetu. Naye awepo hapa. Na kwa kuwa yule ni binti yake, itakuwa ni rahisi sana sisi kutoa damu yake na yeye akiwepo. Tumuite kwanza mwenzetu. Ndiba.
Ndiba. Nimekuelewa Mkulungwa. Basi kwanza tufanye subira kama ulivyosema, alafu tufanye swala haraka sana.
Ndiba.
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 Ndiba. Ndiba.
Basi aitwe mara moja aje. Huu sio muda kupoteza tena. Ndiba.
Ndiba. Lupa,
Mkuu.
una taarifa kidogo.
Taarifa gani mkuu?
Uledi hatujafanikiwa kumpata, bado yuko mikononi mwa mwenye mkuu. Lakini Salma tumefanikiwa kumpata, yuko mikononi mwetu. Sasa kama ilivyoada, mtu yoyote anapohasi kwenye chama chetu lazima damu yake inyweke. Kwa hiyo tunaanza kunywa damu ya Salma na nyama zake zote tunakula ili tupate kafara kuu. Itatupa nguvu sana. Hizo ndio taarifa zilizokuwepo Lupa.
Mkuu, unataka kusema nini? Eh? Kumbuka mkuu, Salma tuko naye pamoja katika hiki chama chetu. Unamtoaje kafara mtu ambaye tuko naye pamoja? Ah, hilo haliwezekani.
Kale. Unataka kuzungumza nini? Unataka kuongea nini? Hatuna muda wa kupoteza. Kuanzia
Acha Uledi. Hii ni vita kati ya baba na mtoto. Namfahamu vizuri baba yako, sifa na tabia zake. Analazimisha wewe uingie kwenye uchawi, kweli si kweli?
Kweli. Kweli kabisa, kweli kweli.
Pia anataka wewe akutoe kikoa baada ya kukataa kazi ya anachokitaka yeye. Sasa mimi nilikuwa nataka tu nafasi, nataka nafasi, nataka kisingizio kidogo tu ili niweze kupambana naye. Sasa naamini Mwenyezi Mungu ameleta kusudio lake la mimi kukutana na wewe. Mimi naomba nikuahidi, mimi nitakusaidia na pia nitahakikisha mpaka yule mzee anaacha ushirikina.
Ina maana kweli unaniahidi utanisaidia?
Wala usiwe na wasiwasi mwanangu.
Tashukuru sana.
Sawa, haina shida.
Tashukuru sana sana sana.
Nyama nyama nyama.
nyama nyama mwanangu inaona.
Inaona nyama nyama nyama.
Nyama nyama ya mwanangu inaona.
Inaona nyama nyama nyama.
Haya, nyama nyama ya mwanangu inaona.
Inaona nyama nyama.
Weka nyama nyama ya mwanangu inaona.
Inaona nyama nyama.
Mama niko peke yangu ngo, mnalia ukiwa mama niko peke yangu ngo. Mama niko peke yangu ngo, mnalia ukiwa mama niko peke yangu ngo.
Chao. Hoi.
Salma mwanangu.
Wacha. Mama. Uchawi ni mbaya sana. Tena sana. Na uchawi huo huo unaweza ukasababisha usielewane na jirani zako, ndugu pamoja na watu wengine. Sasa basi, hii iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Unaelewa uzuri?
Nimekuelewa mganga.
Ukifanya masiara kurejea tena katika masuala mazima ya uchawi, basi nitakunyoa nywele zako. Nabaki na kunyoa nywele zako, nitakulisha usembe, na ukiendelea na uchawi basi huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Sawa?
Sawa sawa.
Na kingine, wale wazee wawili wale niachieni mimi, mimi nitajua jinsi gani ya kumalizana nao, kwa sababu tayari wameshaingia katika himaya yangu. Sawa? Kwa hiyo mzee wangu, naomba uchukue familia yako ukaendelee na maisha yako.
Ndio ndio. Ah, sawa sawa. Bado uchawi hana.
Huyo hana kabisa uchawi.
Mume wangu. Ni wewe Bambo? Mume wangu. Mume wangu.
Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani.
Mume wangu hujakosea, mimi mke wako.
Hapa nyumbani, hapa nyumbani.
Hapa ndo kwako mume wangu.
Nyumbani hapa.
Ulikuwa wapi mume wangu?
Alimteka mzee Msisili.
Umezidi kukonda.
Mzee Msisili alimteka.
Hebu geuka.
Plate namba imechoka huko. Sasa Chacha, sisichokoze siti. Vipi? Yaani nilichopitia huku siri yangu. Suruali yangu inaondoka hapa niliacha suruali. Mama, suruali yangu iko wapi? Eh?
Uliondoka nayo.
Nimekumbuka, sijaondoka nayo mimi.
Mume wangu. Uliondoka nayo suruali, mimi niliona kila kitu. Yaani yule babu.
Sasa lakini nguo za ndani zile zile yani. Sijajua suruali tusika ichukuaje huyo.
Wasiwasi.
Mzee Msisili, lakini mimi nimemkomesha. Habari zake zimekwishia hapo. Umenielewa? Kajifanya kuniteka amesha. Mimi hapo naweza kuna kichupa twende ndani.
Mume wangu hapo hapo. Yaani hata nzidi mimi mwenzako tena na chupa maji. Idi.
Naona chupa?
Tena bado mpya.
Naona chupa?
Ah, maji ya dasani hapo mume wangu.
Ah, basi chupa kwa chupa tunagonga chiazi.
Kwanza nikumisi, hebu chukua nayo.
Ni wewe kweli?
Ah.
Ah, una joto, kuna baridi.
Mume wangu hebu geuka.
Baby hivi ya kuingilia?
Twende bwana baby.
Hawaja kuingilia.
Hamna bwana mume wangu.
Hawaja kuingilia.
Jamani.
Nimechoka kweli.
Yaani kwa sigara kizima kwa ajili yako mume wangu leo.
Yaani watu duniani huko wanajibweteka kweli. Ukimbeba kichwa kuna nini kuku kichwa chini miguu juu anakuambia una mtesi kuku. Kweli unatembea mwenyewe kwa Msisili kule. Unajikuta mwenyewe unabinjuka tu. Kama mdomo wako unaacha wazi basi unatapika muda wote tu. Si unakuwa kizunguzungu. Una wakati unakuta unamwagiwa maji, yani unamwagiwa maji, unaogeshwa bila kupenda. Unashangaa nani ananiogesha? Ah! Jamani msiombe. Yale mambo yote jamani, kila mmoja naamini alipata zuguzugu hii. Kila mmoja alihangaika na maisha haya yalonikuti mimi. Lakini kwa kweli mimi nashukuru jitihada za mganga mkuu wa kijiji. Mke wangu nakushukuru kama uliendi kule ukaonekana. Nikaanza kuona mimi kama nani kwanza. Nikaona kama greda. Akili zinanijia sema la mwisho ndio nikabinuka.
Nikaanza kutembea sawa. Maana nilikuwa sijaanza kwenda chooni na nilikuwa chooni mwaka mzima. Sasa utajisaidiaje? Ukijisaidia kwa hivyo yako unakuwa kama volcano. Mungu atamlipizia yule aliko kwenda huko. Ila tu mke wangu, mimi wewe ndio umenipeleka katika mitihani yote hii sasa hivi. Yaani sina nguvu unavyoniona hapa. Sijui kama nitapata nguvu tena mtoto. Umenivuruga chaga zote. Fremu yangu yote ya mwili umeichanganya na mambo yote. Kwa hiyo sasa hivi sikai kwenye kiti nikatulia. Yaani nakaa nusu saa tu. Zaidi hapo nakaa kwenye kitanda. Sababu nilikuwa nabinuka tu kule kwenye meki ule. Kwa hiyo sasa mke wangu, wewe na mwanangu naomba mkakae pamoja. Mimi mamako nilimwacha kwa sababu ya uwanga. Ukirudi tena ndio mwisho wako utakuwa mbaya. Utakuwa unahalisha kutwa nzima, yaani unatembea tu utafikiri bata, unavyomsikia bata. Utakuwa unanuka kama sita. Usirudie tena uchawi mke wangu. Na nikwambia mimi nimekuacha sasa hivi, nimemchukua huyu laptop. Wewe tena wewe zilipendwa. Siwezi tena kurudi tena matapishi. Kuna ex wako na andazi, wewe unachagua andazi. Umeona? Nimempata huyu mwenzangu Binzali. Nishazoeana naye na sasa hivi tunakwenda mpela mpela. Wewe sasa umenipotezea muda. Uende moja kwa moja kaa na mwanao. Mwanangu, hapa nyumbani hujaua kwa baba yako. Hapo hujaua kitu. Wewe rudo unisalimie mimi kama kawaida. Huyu mama yako. Sije kaje kumkazi macho kaniumbishi tena nyumbi. Naomba uwe na adabu na heshima. Hapa ndo napopona mimi. Sawa. Wewe bwana we, mama Poli na mumeo, kama mimi mateso yalivonikuti mimi. Huyu mwenyewe huyu sasa alikuwa na tabia kunipiga piga mimi. Kabadiliko sasa hivi naoa jumla jumla. Sasa hivi anipigi tena, sasa hivi alikuwa mwanamke amerudi kama mwanamke vile. Alikuwa anatuchanganya Msisili. Unaona? Mimi nilikuwa namuona kule kumekuli. Msisili anapita na bukta tu. Kumbe anakuja kwa wake zetu. Kwa hiyo naomba jamani mkae mjitunze, mama usije ukanani tena. Ukirudi tena uchawi, maana wewe mbea. Utakurudi, ukirudi tena usifuate. Utarudi tena kwa Msisili, mtakutana huko huko mbele. Nakutakia mke wangu tukae vizuri na wewe bwana, urudi Dar es Salaam na mkeo uende, au na la kusema ndugu yangu Dar es Salaam.
Mwenyekiti, napenda kukushukuru sana kwa msaada wako ambao umenipatia mpaka hapa nilipofikia.
Ndio. Sawa. Ndio, ndio.
Mimi naomba nikuage leo kwenye kikao hichi.
Ndio. Na kweli sasa hivi najitambua.
Nitaondoka na mke wangu kwenda mjini ili tukaendelee na maisha yetu mengine.
Sana sana. Yale yamekwishi. Yaani yale yamekwishi kabisa. Sasa hivi unajitambua mpaka unamkumbatia na mkeo. Mkeo alikuwa changanyiki sana. Yaani ingekuwa sio ulinzi wangu mimi, huyo angekuwa shambaka huyo. Lakini alivumilia kama mimi nilivyovumilia. Kama mke wangu kunipiga piga kwa nivumilia. Kanipiga bahati nzuri kunipa kilema. Sasa hivi karudi vizuri. Kwa hiyo ninachosema mimi, nyinyi mwende Dar es Salaam vizuri. Na mkeo alikuwa hangaiki sana, alikuwa analia machozi muda wote. Mimi kwa kuhesabu haraka haraka debe alitoa la machozi. Basi mwende Dar es Salaam vizuri.